Kwa sababu ya kujua ukweli ya kwamba Mungu ananipenda na Mungu ananihitaji, sikuweza kufaa kuwa mganga wa kienyeji tena. Na mpaka leo katika maisha yangu nina mambo na matatizo mengi. Nilipokuwa mdogo vile vile tulikuwa tumeenda kuchunga ng'ombe na baba yangu mkubwa. Kwa sababu walikuwa ni wazee wakati huo, wakaniambia bwana, nenda kageuze ng'ombe. Kama unavyojua wazee wakawa wamekaa wanapiga story, wakaniambia nenda kageuze ng'ombe. Mimi nikaenda kugeuza ng'ombe. Ile nageuza ng'ombe, kumbe katika kugeuza ng'ombe, kumbe simba alikuwa karibu, alikuwa anatega ng'ombe. Yule simba alipokuwa anatega ng'ombe, mimi nilipopita karibia na kile kichaka akaruka. Wakati anaruka, bahati nzuri mimi nilikuwa nimeshapita kwenye kile kichaka. Baba aliweza kuniona, akaniambia kimbia, njoo huku. Nikakimbia nikaenda kwake. Nilipofika kwake akaniambia nenda nyumbani. Nikaenda nyumbani. Lakini nilimuuliza swali moja. Kwa nini baba unaniambia mimi niende nyumbani wakati babu aliniambia nisimuogope mbwa? Maana nyumbani tulikuwa tuna mbwa wengi sana. Na mimi nilikuwa najua yule ni mbwa. Kesho yake asubuhi babangu akanichukua akanipeleka. Kumbe wao waliua yule simba. Kaenda akaniambia huyu sio mbwa, huyu ni simba, ukimwona kimbia. Baada ya hapo nikaanza maisha ya shule. Nikaanza kusoma. Nikasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba nikamaliza katika shule ya primary ya Longido Primary. Nilipomaliza shule ya primary nikaingia Longido Sekondari, nikasoma form 1 mpaka form 4. Nilipomaliza pale sikufaulu vizuri sana, kwa sababu wakati watu walifaulu wengi sana, kwa hiyo sikupata nafasi ya kuendelea form 5 na 6. Ila mzazi akasema kwa sababu ulikuwa unafanya vizuri, ndio nikutafute shule ya private. Nilikuwa na pasi za kutosha kwenda private. Nikaenda nikasoma shule moja inaitwa Northern Ireland. Nikasoma form 5. Nilipokuwa nasoma form 5, wakati huo mzazi ameshahamia Izazi. Nikaja kumsalimia hapo Izazi. Nilipokuja kumsalimia hapo Izazi, tulikuwa tunaenda kuchunga ng'ombe bado. Ilipofika ng'ombe wamekunywa maji wamemaliza, na sisi sasa tukaingia kuchota maji ya kunywa. Kaingia kuchota maji ya kunywa. Ile kitendo tunaingia kuchota maji ya kunywa, kumbe mamba alikuwa hapo chini. Mamba, bahati mbaya mamba akanikamata mkono. Ile mamba alivyonikamata mkono akaniingiza ndani ya maji. Alinipeleka mbali sana. Lakini nakumbuka alinizamisha mara ya kwanza. Alivyoniibua mara ya pili nikakutana na mzee mmoja alikuwa kwenye ngalawa, alikuwa anavua samaki. Akaniambia kijana wangu, naomba, akaniambia kazana, jifanye usihangaike naye sana, jifanye umekufa. Kwa kile kitendo nilivyosikia tu ile sauti jifanye umekufa, na mimi sikuwa napambana naye tena sana yule mamba. Kanibua mara ya kwanza, mara ya pili, watu wananifuatilia nyuma, japokuwa wako mbali nje, mbali sana, lakini walikuwa wanafuatilia kwamba nitaishilia wapi. Kumbuka wakati huo katika bwawa la Mtera kulikuwa hamna boti za engine. Mwaka 2008 kulikuwa hamna boti za engine, kulikuwa watu walikuwa wanatumia ngalawa, mitumbwi ile kasia za kutumia miko zile. Kwa hiyo sasa nilipofika mbali sana, sema kutoka kuanzia tuseme kama mtu anafahamu posta mjini hapa mpaka tuseme mpaka kale kasoko mjinga kule mbele kule, mamba alipeleka mbali sana, lakini nilipojifanya nimekufa, baadaye akanitoa pembeni, kanitoa pembeni ya maji, kanisogeza pembeni kwenye ukingo. Lakini baada ya kujua kwamba hasikii tena sauti ya watu, jua hasikii tena sauti ya watu. Sasa kile kitendo cha kunisogeza pembeni, bahati nzuri kulikuwa kuna mti ambao ulikuwa unaingia ndani ya maji.
Ule mti ambao ulikuwa unaingia ndani ya maji, alivyoniweka pale, nilipotazama nikaona kuna mti unaoingia ndani ya maji. Na mimi nikamsukuma kwa sababu yule mamba alikuwa amenilalia juu, yani alikuwa kama gogo ananilalia mimi juu huku amekamata mkono. Nilivyomsukuma na yeye akataka kunirudisha tena ndani ya maji, na mimi bahati nzuri nikaweza kuwahi ule mti. Nikaushika ule mti kwa mkono wangu wa kushoto, kwa sababu yeye alikuwa ameshika mkono wa kulia ambao nilikuwa natumia kuchota maji. Kwa hiyo nikashika mti na ule mkono wa huu mkono wangu wa kushoto, nikapambana naye mpaka alivyoona kwamba hawezi kunitoa, akakata mkono wangu wa kulia. Alivyokata kiganja, kile kitendo cha kukata kiganja cha mkono wangu wa kulia, kile kitendo cha kukata mkono wa kulia kiganja kile, wakati anameza mkono, nikatoka nje ya maji. Sasa nilipotoka nje ya maji, jaribu kufikiria, unarudi kutazama kwenye maji, alafu namuona mamba au mnyama yoyote anakula kiganja chako. Unakata tamaa, unaona kama vile maisha yangu yameshaisha. Isitoshe, katika jamii yangu ya Kimasai hatuthamini sana, sio jamii tu ya Kimasai, sio jamii tu ya Kimasai, hata jamii zetu za Kiafrika wengi hatuthamini walemavu. Sasa nasema hapa nimeshakuwa mlemavu. Lakini Mungu aliendelea kunipa nguvu. Nikatoka pale nikakimbia kama dakika 15. Nilipofika barabarani, bahati nzuri nikakutana na mzee alikuwa na baiskeli. Yule mzee akachukua mpira kwenye baiskeli yake akanifunga kwenye mkono, akanipanda kwenye baiskeli. Yule mzee alikuwa ni mzee sana, lakini alisimamia baiskeli mpaka tukafika hospitalini. Baada ya kufika hospitalini, nilipofika hospitalini, kile kitendo cha kufika hospitalini, watu huko wameshatoa taarifa kijijini kwamba mimi nimeliwa na mamba. Kwa hiyo dada zangu, mama yangu, baba yangu, yeye alichukua jukumu la haraka akaenda kunywa sumu. Kwa hiyo tukio la kurudi, watu madaktari kuambia kwamba yule mtoto mlikuwa sema amechukuliwa na mamba yuko dispensary, amezimia ila ni mzima, amekatwa mkono. Lakini watu wanamtafuta baba, waenda kumkuta baba na yeye kumbe alishakunywa sumu amekufa. Kwa sababu alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali sana, na kila alichokuwa ananituma alikuwa anakifanya. Kwa hiyo nadhani hicho ndicho kilichomuua babangu. Baada ya kufikishwa pale hospitalini, mama hakuwa na uwezo. Tulikuwa na ng'ombe lakini hakuweza kuwa na uwezo wa kupata hela ya kuuza ng'ombe sasa hiyo alipelekwa hospitalini. Akatokea mzungu akasema mimi naomba nipeleke mtoto hospitalini. Akanichukua akanipeleka KCMC. Nilipofika KCMC nikatibiwa. KCMC wao wakasema huyu ameshapona arudi nyumbani. Lakini akaja mzungu mwingine ambaye alikuwa anakuja kutembea, daktari. Akaja pale akaniangalia mkono, alipokuwa ananibonyeza mkono, aliletwa na yule mzungu ambaye alinipeleka, akamleta kijijini. Alipokuwa ananibonyeza mkono akasema huyu kijana bado ana maumivu ndani, bado ana infection kwenye mkono. Kwa hiyo hii infection iliyoko ndani ya mkono tunatakiwa tuende tukaitibu. Kwa hiyo yule mzungu akachukua jukumu lake yeye na kanisa la Baptisti kunipeleka Marekani kwenda kutibiwa. Nilipofika kule, walipopiga x-ray wakaona kwamba mifupa yangu kumbe ilikuwa kuna dislocation of bones, kwamba kwa sababu na kiungio huu mfupa mwingine ulikuwa.